Mamlaka ya Hifadhi na Uendelezaji Mji Mkongwe inapenda kuarifu umma kupitia vyombo vya habari kuhusu hatua za kudhibiti baadhi ya shughuli za kibiashara zinazokiuka utaratibu na kuhatarisha hadhi na mazingira ya Mji Mkongwe. Namba 1, uuzaji wa mifuko wa kutembeza maarufu Kariakoo. Kumekuwepo ongezeko la wafanyabiashara wanaotembeza mifuko kwa kuuza mikononi katika maeneo mbalimbali ya Mji Mkongwe. Tabia hii si tu inakiuka kanuni za kufanya biashara katika eneo la hifadhi, bali pia inachafua mandhari ya mji, inavuruga mpangilio wa biashara, huchochea uchafuzi wa mazingira na ni kero kwa wananchi ambao wanalazimishwa kununua mifuko hata kama hana shida nayo. Mamlaka inawakumbusha wafanyabiashara wote kwamba uuzaji wa mifuko hiyo unatakiwa kufanyika ndani ya maduka rasmi na yaliyosajiliwa pekee na sio kuzagaa na mifuko mitaani. Namba 2, wapiga debe na mapapasi wa tiketi. Mamlaka pia inatoa taarifa kwa umma kuhusu vitendo vya baadhi ya watu mapapasi wanaojihusisha na uuzaji holela wa tiketi, hasa katika eneo la Malindi. Watu hawa wamekuwa wakivamia abiria na kuwasumbua kwa lengo la kuuza tiketi kinyume na utaratibu. Jambo hili sio tu ni kero, bali inahatarisha utaratibu mzima wa kujua nani kapanda kwenye chombo kwa jina lake, hasa pale inapotokea dharura za baharini. Mamlaka inasisitiza kuwa uuzaji wa tiketi unapaswa kufanyika katika ofisi rasmi za wauzaji wa tiketi ambazo zimesajiliwa kisheria na si kwa njia ya kupiga debe au kupitia watu wakati mitaani. Mamlaka inatoa onyo kali kwa mtu yoyote atakayebainika kufanya biashara hizi kinyume na utaratibu kuwa haitasita kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wahusika. Tunawaomba wananchi, wafanyabiashara na watoa huduma wote kushirikiana nasi katika kulinda hadhi ya Mji Mkongwe, kuhakikisha shughuli zote zinafanyika kwa kufuata sheria na kuweka mazingira safi na salama kwa wakazi na wageni wanaotembelea. Asanteni.